بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea bado na babu al-muraqaba, na tulifikia katika orodha ya hadithi alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu, hadithi ya 6. قال رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna thalathatan min bani Israil, watu watatu katika bani Israil, abrasa wa aqra'a wa a'ma, mwenye maradhi ya mkoma na kipara na kipofu. Arada Allahu au abrasa waita ile mbalanga, ni maradhi ya mbalanga. Arada Allahu an yabtaliyahum faba'atha ilayhim malakan. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwajaribu, kuwaonja, kuwapa mtihani, akawatumia malaika. Malaika akaja katika sura ya binadamu, na tulitaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha malaika kuwa na uwezo wa kujigeuza sura yao, wakaja katika sura ya binadamu. Faata al-abrasa, akamjia yule aliye mbalanga. Mbalanga ni yale maradhi yanayompata mtu akafanya weupe katika ngozi yake. Fikiri mshaona baadhi ya watu ana alama nyeupe katika mikono au uso au miguu, na haya maradhi ni ngumu sana kutibika, ngumu sana, bali yakaribia kusemwa kuwa wanadamu hawajui dawa yake. Na katika dawa wanazozitaja wanaovyuoni bora kabisa ni ruqya na maji ya Zamzam. So Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma'u Zamzam lima shuriba lahu shifa'u suqmin, ni shifa ya maradhi. Ukino kwa nia ya kuondolea yale maradhi, biidhnillahi ta'ala Allah akuponya. Kwa huyu bwana akajiliwa na yule malaika. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, yule malaika akamwambia kitu gani unachopenda zaidi, kile kinachopendeza kwako zaidi ni nini? Qala lawnun hasanun wa jildun hasan wa yadhhabu anni alladhi qad qadirani an-nas. Yule bwana akasema natamani niwe na rangi nzuri na ngozi nzuri, na liniondokee ambalo watu wananiona nalo wakachifukwa na moyo.
Bimaana wanaoliona ni kinyaa, watu hawapendi kukaa na mimi kwa ile rangi ya ngozi yangu. Famasahahu fadhahaba anhu qadharuhu wa u'tiya launan hasanan wa jildan hasanan. Yule malaika akampangusa, maana akamgusa katika mwili wake, ule ugonjwa wake ukaondoka hapo hapo, akapewa rangi nzuri na ngozi nzuri. Faqala fa ayu almali ahabbu ilayka, kisha yule malaika akamuuliza ni mali gani inayopendeza zaidi kwako wewe, iliyo bora kabisa? Qala al-iblu au qala al-baqaru, shakka rawi. Yule bwana akasema ngamia, au mpokezi asema alisema ng'ombe. Yule msimulizi ana shaka katika hili, imma alisema ngamia au alisema ng'ombe. Fa'u'tiya naqatan ushara, akapewa ngamia mwenye mimba. Ushara maana yake ana mimba. Wa idha al-isharu uttilat, kwa uzito wa siku ya kiyama hata ngamia wenye mimba watagurwa, watu watakuwa hawana habari nao. Wa idha al-isharu uttilat, al-ishar maana yake ni wale ngamia walio na mimba, na ngamia akiwa na mimba ni ghali kwa sababu ana mtoto ndani yake. Kwa akapewa ngamia aliye na mimba. Faqala barakallahu laka fiha, kisha yule malaika akamwambia Allah akubariki kwa hilo, kwa hiyo mali niliyokupa. Akamwombea juu yake na nini? Baraka. Faata al-aqra, kisha akaenda kwa bwana kipara. Kipara maana yake hamei nywele. Inawezekana kuwa alikuwa na kihara ama alikuwa hamei nywele kabisa, na kile kihara ukiwa nacho, hasa ukiwa uvai kofia vile, mtu akikuona kwa mbali, ah, maana baupara yuaja, asikia watu mtaani wa kuzungumza. Kwa hivyo hili jambo pia lilikuwa likifanya nini? Likimuudhi watu, wamzungumza vibaya mitaani, muona bwana na upara wake, mzungumza hivyo. Kwa akaenda kwa bwana kipara pia akamwambia, faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, ni kitu gani unachokipenda zaidi, kitu gani chapendeza zaidi kwako wewe? Qala sha'run hasanun wa yadhhabu anni hadha alladhi qadirani an-nas. Yule bwana akasema nywele nzuri, natamani niwe na nywele nzuri na liniondokee hili ambalo watu wananiona nalo wakachifukwa na roho na wakaona kinyaa na hili nililonalo mimi. Famasahahu fadhahaba anhu wa u'tiya sha'ran hasanan. Yule malaika akamgusa, maana akampangusa, ikamuondokea lile ambalo lilikuwa likimuudhi, alipendi nalo la kipara, akawa na nywele nzuri za kupendeza kabisa. Qala fa ayu almali ahabbu ilayka, kisha akamuuliza ni mali gani bora kwako, yapendeza zaidi kwako? Qala albaqaru, yule bwana akasema ng'ombe. Fa u'tiya baqaratan hamilan, akapewa ng'ombe mwenye mimba. Waqala barakallahu laka fiha, kisha akamwambia Allah akubariki kwa huyu ng'ombe niliyokupa, kwa hii mali niliyokupa. Faata al-a'ma, kisha akaenda kwa kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, swali lile lile, akamuuliza ni kitu gani unachokipenda sana zaidi? Qala an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsiru bihi an-nas. Yule bwana akasema Allah kunirudishia mimi macho yangu nione watu, natamani sana niwe na macho yangu mawili naona, natamani niwe nawaangalia watu na mimi pia. Nasikia watu wasema, ah, fulani umuona bwana ampendeza, lakini simuoni, nasikia tu. Na pengine labda yeye pia akafanya dhihaka mtu kama huyo, nasikia leo mpendeza bwana, natamani nikuone vile huko, lakini hamuoni, atamani jambo hilo. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basarahu, yule malaika akamfuta hivi, Allah akamrudishia kuona kwake, bimaana macho yake akarudi sawa sawa. Qala fa ayu almali ahabbu ilayka, akamuuliza ni mali gani bora kwako, yapendeza zaidi kwako wewe? Qala alghanamu, yule bwana akasema kondoo au mbuzi, kwa sababu ghanam yaingia ndani yake kondoo na mbuzi. Kwa hivyo huyu kipofu hakuomba mambo makubwa, akipata mbuzi au kondoo tosha. Fa'u'tiya shatan walidan, kwa hivyo akapewa mbuzi mwenye mimba. Faantaja hadhani wa walada hadha, kwa hawa wawili wakapata faida, na huyu mwingine pia akazalisha wale wanyama wake. Fakana lihadha wadi min al-ibil, huyo akawa ana bonde zima la ngamia, yule wa kwanza yule aliyekuwa na mbalanga akawa na bonde zima la ngamia. Walihadha wadi min albaqar walihadha wadi min alghanam, na huyo akawa na bonde la ng'ombe na yule akawa na bonde zima la mbuzi na kondoo. Thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hayatihi, kisha baada ya muda yule malaika akaja kwa yule mwenye mbalanga kwa sura ya umbo lake vile alivyokuwa mwanzo vile, ni kama amkumbusha, wakumbuka ulikuwa hivi, katika sura yake vile vile alivyokuwa na maradhi ya ngozi. Faqala rajulun miskinun qad inqata'at bi alhibal fi safari, qad inqata'at bi alhibal fi safari fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik. Kisha akamwambia mimi ni maskini, pesa zimeniishia na kunikatikia safarini kwangu, katika safari yangu hii, kwa safarini mwangu hapa nimekatikiwa na uwezo, sina njia leo ila kwa Allah, kisha kwako wewe unisaidie. As'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan wal-jild al-hasan wal-mal ba'iran atabalaghu bihi fi safari, na kuomba kwa jina la yule aliyekupa rangi nzuri na ngozi nzuri na mali, ambaye nani? Allah. Unipe ngamia mmoja tu atakayenifikisha katika safari yangu. Na kuomba ngamia mmoja tu, na ana bonde zima la ngamia. Faqala, yule bwana akasema, alhuququ kathira, haki ni nyingi bwana, kuna mambo mengi ya kufanya. Faqala kaanni a'rifuka, yule bwana hajui kama ni yule malaika, akamwambia kana kwamba mimi wewe nakujua wewe. Alam takun abrasa yaqdharuka an-nasu faqiran fa'ataka Allah, wewe si yule uliyekuwa na maradhi ya mbalanga, ukikimbiwa na watu, watu wakikuona kinyaa na uchafu, ulikuwa fakiri, Allah akakupa. Faqala inma warithtu hadha almala kabiran an kabir, yule bwana akasema kwa majivuno, sema nini wewe bwana, mimi nimerithi mali hii kutoka kwa wazee wangu bwana, kutoka wazee wangu matajiri, sisi tumerithi bwana, wewe ona sasa hii mali. Kuna watu wako namna hiyo na kibri, kwa sababu wamefunguliwa katika dunia. Faqala, yule bwana akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo katika haya madai yako unaodai, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, Na Allah akurudishe vile ulivyokuwa, urudi vile vile katika umaskini wako na mbalanga zako. Akamwapiza akaondoka. Wa ata al-aqra'a fi suratihi wa hay'atihi, kisha akamjia bwana kipara kwa sura na umbile lake. Faqala lahu mithla ma qala li hadha, akamwambia kama alivyomwambia yule wa mwanzo. Faqala lahu mithla ma qala li hadha waradda alayhi mithla ma radda hadha, na huyu wa pili pia akamrudishia maneno kama alivyomrudishia yule. Haki ziko nyingi bwana, tuna majukumu mengi waje kutuomba bwana. Faqala in kunta kadhiban, yule bwana akamwambia sikukumbuki wewe. Alimuomba pia ng'ombe mmoja, si wewe ulikuwa kipara wewe, huna nywele, Allah akakupa nywele nzuri, akakupa na mali, ulikuwa maskini. Yule bwana akasema, bwana nimerithi bwana, tangu enzi za babu zangu sisi matajiri bwana. Akamwambia ikiwa ni muongo katika madai yako, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, na Allah akurudishe vile ulivyokuwa. Kamwapiza. Wa ata al-a'ma fi suratihi wa hayatihi, kisha akamjilia yule kipofu katika sura yake na umbile lake lile lile alilokuwa nalo kabla ya kubadilika. Faqala, akamwambia yule kipofu, rajulun miskinun wa ibnu sabilin inqata'at bi alhibalu fi safari fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik. Akamwambia ni mtu maskini, nimekatikiwa na njia safarini, sina njia leo isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka billadhi radda alayka basarak shatan atabalaghu biha fi safari, na kuomba kwa aliyekurudishia macho yako unipatie angalau mbuzi mmoja tu au kondoo mmoja anifikishe katika safari hii yangu. Faqala, yule kipofu akamwambia, qad kuntu a'ma, ni kweli mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, Allah akanirudishia mimi macho yangu. Fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta fawallahi, akamwambia basi wewe chukua utakacho, acha utakacho, wacha mbuzi mmoja au kondoo mmoja, chukua utakavyo. Hawa mbuzi wote hawa na kondoo unaowaona hapa, kile unachokitaka wewe beba. Umeniomba kwa ajili ya Allah, chukua utakacho. Wallahi na apa, la ajhaduka alyawma bishay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla, wallahi sitakuzuia leo kuchukua chochote kile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu umeniomba kwa ajili ya Allah aliyenipa, basi chukua unachokitaka. Faqala, yule malaika akamwambia, amsik malaka fa inna mabtulitum, kana mali yako zuia, hakika nyinyi mlikuwa mmepewa mtihani, mmejaribiwa na Allah. Faqad radiya Allahu anka wa sakhita ala sahibik, na kubashiria kuwa Allah amekuridhia wewe na amewakasirikia wale wenzako wawili wamefeli katika mtihani. Ni kweli wengi katika watu hufeli katika mtihani pale Allah subhanahu wa ta'ala anapowapa mali. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mara nyingi mwanadamu hutupa mipaka, haswa akiona kuwa ametosheleka, kuwa yeye pale alipofikia ashafika. Mara nyingi hujisahau mwanadamu kule alikotoka. Kwa hivyo wale wawili Allah akawakasirikia, na huyu bwana aliyekuwa kipofu ambaye alikuwa tayari kutoa mali yake kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akamridhia. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Allah akimfungulia mja wake katika mali katika hii dunia ni mtihani. Innama amwalukum wa auladukum fitna, Hakika mali zenu na watoto wenu ni majaribio. Fitna maana yake si mali yako na watoto wako mafitna wa kweli kweli, watri amba a. Fitna maana yake ni mtihani mmepewa, mmeonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na watoto wenu. Je, mtafanya nini? Mima yustafadu min alhadith, katika fawaid za hadithi hii ya kwanza, alintifa'u biqasas as-sabiqin wa akhdhu al-ibra minha, wa akhdhu al-ibrati minha. Alintifa'u biqasas as-sabiqin, kufaidika na visa vya wale waliotangulia. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, katika visa vya wale waliotangulia bila shaka vile vilivyothibiti kuna mazingatio kwa wenye kuzingatia. Alintifa'u biqasas as-sabiqin wa akhdhu al-ibrati minha, na kuchukua mazingatio katika visa hivyo. Kadhalika katika fawaid, anna Allah ta'ala qad yujri ala aidi man yasha'u min khalqihi ma yasha'u min al-ayat. Anna Allah ta'ala, wa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, qad yujri ala aidi man yasha'u min khalqihi, huenda akapitisha kupitia mkono wa yule anayemtaka katika waja wake, ma yasha'u min al-ayat, kile anachotaka katika miujiza. Tizama, huyu malaika alikuwa akimshika tu yule mtu hali yake yabadilika, akimgusa tu yule mtu hali yake yabadilika. Yule aliyekuwa na mbalanga alimwekea mkono wake akamfuta akarudi sawa sawa. Kipara aliweka mkono wake nywele zake zikarudi sawa sawa. Yule aliyekuwa kipofu akampitisha mkono wake akarudi sawa sawa. Hii ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allah ta'ala qad yujri ala aidi man yasha'u min khalqihi ma yasha'u min al-ayat. Pia katika fawaid, anna al-ibrata bil barakati la bil kathra, mazingatio katika mali ni baraka wala sio wingi. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akabariki katika mali chache ya mja ikawa nyingi sana. Tizama hawa watu watatu, kila mmoja alikuwa amepewa mnyama mmoja peke yake. Yule aliyepewa ngamia amepewa ngamia mmoja mwenye mimba, yule aliyepewa ng'ombe alipewa ng'ombe mmoja mwenye mimba, na yule aliyepewa mbuzi au kondoo alipewa mmoja mwenye mimba. Lakini alipobariki Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa huyu ana bonde zima la ng'ombe, mwingine ana bonde zima la ngamia, na mwingine ana bonde zima la mbuzi na kondoo. Kwa hiyo mazingatio ni baraka. Inawezekana kuwa mtu ana mali nyingi, lakini Allah asipoibariki yote yayuka. Anna al-ibrata bilbarakati la bilkathra. Kwa mja aombe baraka katika mali yake, Allah ambarikie. Kadhalika katika fawaid, at-tahdhiru min kufrani an-ni'am wat-targhib fi shukriha, tutahadharishwa kutokamana na kuzikufuru neema za Allah. Na kuzikufuru neema za Allah ni pale anapokuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ukawa hautazinasibisha neema zile kwa yule aliyekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama hawa wale wawili wa mwanzo hawakurudisha neema ile na fadhila ile kwa Mola wao, bali wamerudisha kuwa tangu babu zetu sisi tulirithi bwana. Asiseme kuwa alhamdulillah Allah ndiye aliyeturuzuku hii mali, la, inma utituhu ala ilmin indi, kama anayesema hivyo. Ni kweli Allah amenipa, lakini nimepewa kwa sababu Allah yuwajua mimi nastahiki, ndio akanipa. Makosa kukufuru neema.
التحذير من كفران النعم والترغيب في شكرها. Natwahimizwa kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid, anna shukra ni'mati llahi 'ala al-'abdi min asbabi baqa'i an-ni'ami wa ziyadatiha. Anna shukra ni'mati llahi 'ala al-'abdi, kushukuru neema za Allah juu ya mja, min asbabi baqa'i an-ni'ami wa ziyadatiha, ni katika sababu za kubakia ile neema na kuzidi. Anna shukra ni'mati llahi 'ala al-'abdi min asbabi baqa'i an-ni'am wa ziyadatiha. La in shakartum la azidannakum. Kadhalika katika fawaid, fihi alhathu 'ala ar-rifq bid-du'afa wa ikramihim, twahimizwa kuwaonea huruma watu madhaifu na kuwakirimu. Fihi alhathu 'ala ar-rifq bid-du'afa wa ikramihim, twahimizwa kuwaonea huruma watu madhaifu na kuwakirimu. Kadhalika katika fawaid, أن الصبر على البلاء قد يكون خيرا للمبتلى من زواله. أن الصبر على البلاء, kwa mtu kusubiri kwa balaa zinaompata, mitihani inayompata, قد يكون خيرا للمبتلى من زواله, huenda ikawa ni kheri kwa yule aliyeonjwa na mtihani huo kuliko kuondolewa ile balaa. Tizama hawa watu wawili wa mwanzo walivyokuwa katika hali ya umaskini, yule na upara wake na huyu mwingine na mbalanga zake, ilikuwa ni bora kwao kuliko baada ya kuondolewa yale maradhi waliokuwa nayo, kile walichokuwa nacho, wakapewa neema. Wakati mwingine kule mtu kubakia katika mtihani pamoja na kuwa karibu na Allah ni kheri kwake, kwa sababu sio watu wote wanapoondolewa ule mtihani wakapewa neema humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuonja na mtihani, wakati mwingine ni kheri kwako. Huwezi kujua katika kupewa neema utakuwaje. Na wewe tizama, nitawapeni mfano. Kuna watu Allah amewaonja na mtihani wa umaskini, na kuna wengine Allah amewaonja na mtihani wa kutopata mtoto. Mtu akiangalia dhahiri hivi aweza kuona ana mtihani mkubwa, hakuna mwenye mtihani kama yeye, lakini huenda ikawa ule mtihani uliompata ni kheri kwake, na kuwa Allah amtakia kheri. Haswa ukisoma mfano wa aya, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu Allah amewapa mali na amewapa watoto wengi, lakini malengo aadhibiwe na mali yake na watoto wake hapa katika uhai wa dunia, bado akhira. Kwa sio kila anayepewa mali, sio kila anayepewa watoto mfano basi wakawa ni neema wale watoto kwake yeye na ile mali ikawa ni neema kwake yeye. La, kuna wengine hupewa ili waadhibiwe katika uhai wao wa dunia. Kwa hivyo unapoomba mali na unapoomba watoto, muombe Allah akupe mali ya kheri na akupe watoto wa kheri. Haimaanishi kuwa usimuombe Allah vitu hivyo, la bas. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Kwa hakuna matatizo ya mtu kuomba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Mitume wa Allah waliomba watoto, waliomba neema ya watoto. Kadhalika mali, ile mali ikiangukia katika mikono ya kheri iweza kuwa ni sababu kubwa ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Na hapa katika faida tunazopata katika hii aya, jahidu biamwalikum, vipi tutakuwa na mali ikiwa hatufanyi mabiashara, hatufanyi kazi? Ni kuwa Allah ahimiza watu kuchuma na kufanya kazi, kwa sababu miongoni mwa vitu muhimu sana katika kusimamisha dini ni mali. Mali ni kitu muhimu sana katika kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukaona mfano wa kina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Allah alikuwa amewafungulia katika dunia, wakaitumia mali yao katika kufanya nini? Katika kuisongeza mbele dini ya Allah. Ama ikiwa umepewa mali, ile mali yako hata usitizame jambo la kusongeza mbele dini ya Allah kwa kusaidia kwenye njia za kheri, za kuhakikisha kuwa kwa mfano katika mujtama ilmu ya dini imeenea. Kwa mfano usimamie walimu wa Qur'an ili waeneze ilmu ya kumbisha watu Qur'an wajue kusoma. Hukuitumia mali yako katika njia za kujenga sadaqat jaria, kama kwa mfano kujenga visima watu wakafaidika, au misikiti watu wakaswali. Wewe umekaa mali yako umeichunga hivi, hutaki kuitoa katika njia za kheri. Pengine zaka pia tabu. Kuna wengine watoa biskuti Ijumaa Ijumaa toa biskuti, akija akiambiwa mwisho wa mwaka zaka vipi, asema zile biskuti zote ndizozitoa zile mkuziona. Du, bakhili kweli kweli, Mr. Scrooge, bakhili maiza, yuko katika, yani amefika upeo wa ubakhili. Huyu basi wateseka huyu. Hawa ndio wale usiku wa hawalali, apige hesabu tu, apige hesabu yeye usiku na mchana, hapati usingizi. Sasa huyu mali yake imekuwa ni adhabu kwake yeye, hata hana raha nayo. Turudi hapa, fihi ithbatu almalaika. Katika hadithi hii tuona kuthibitisha kuwepo kwa malaika, wa annahum qad yakununa ala surati bani adam, na kuwa malaika waweza kuja katika sura ya binadamu. Wayatakayafuna bisurati ash-shakhs al-muayyan, na waweza kujitengeneza katika sura ya mtu fulani. Ona mtu akajigeuza katika sura ya mtu fulani, kama huyu malaika aliyekuja katika sura ya yule wa mwanzo aliye na maradhi ya mbalanga, akaja na yule wa pili katika kipara vile vile, katika sura yake ile ile vile vile alivyokuwa. Kama vile Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura ya sahaba Dihyatul Kalbi, na sahaba alikuwa apendeza sana, handsome sana, aitwa Dihya radhiyallahu anhu. Kwa Jibril alikuwa akija katika sura ya Dihyatul Kalbi, akija ukimwona ni Dihya. Bali baadhi ya masahaba wakati mwingine wamuona Mtume sallam azungumza na Dihyatul Kalbi, kumbe ni Jibril amekuja katika sura zake, radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa hiyo malaika aweza kujileta katika sura ya mtu fulani vile vile alivyo. Huu ni uwezo Allah amewapa. Fihi ithbatu almalaika wa annahum qad yakununa ala surati bani adam wa yatakayafuna bi surati ash-shakhs al-muayyan. Yatakayafu al-malak, maana ajigeuza katika sura ya mtu fulani, kama huyo malaika katika hii hadithi. Tumalizia fihi ithbatu ar-ridha was-sakhati Lillahi ta'ala, kuna kuthibitisha kuridhia na kukasirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala alwajhi allaiq bihi subhanahu wa ta'ala, kwa namna inavyolingana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Zimebaki hadithi tatu kama sikukosea, insha Allah tutazimalizia hadithi hizo tatu zote insha Allah katika kikao cha kesho idha ahyana Allah, tutamalizia kilichobakia. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.